Kanisani, mimi natilia shaka imani yake. Yeye na Mungu kupendana. Anamwona Yesu kwa view sasa, ama yeye ni mteja. Sawa sawa. Anamwona Yesu kama vile tunaona mtu kwa simu hivi na unamwona pale. Ninaongea juu ya masuala ya imani. Na imani, lazima ujenge imani yako katika msingi wa upendo. Hauwezi kuwa na imani ya mtu ambaye hupendi. Unaenda shule kwa sababu unapenda shule na unapenda mtoto wako afike mapema wapi? Shuleni. Ni walimu wangapi tuko hapa ndani? Walimu wangapi tuko ndani? Vizuri sana. Enda pale. Unafika shuleni saa ngapi? 7:30. Monday to Friday. Leo ulifika kanisani saa ngapi? So, inategemea unapenda nini. Ukichelewa shuleni huwa unachapwa? Ukichelewa shuleni huwa unachapwa? Kwa hivyo huchapwi. So, hakuna mtu atakuchapa ati leo ulichelewa shuleni. Na kanisani kwa nini unachelewa? Hapo sasa, si kila mtu umejua kenye ninaongea juu yake. So, nataka tuweze kujua kitu kimoja, hatua za kukua kiimani. So, nataka ushike Biblia yako. Mimi nitakusomea kwa sababu nataka kuchukua muda mfupi na nitaharakisha. Watoto, tunataka kukua kiimani? Enda uulize leo, watoto wenye nimepata hapa ndani na nimefika mapema. Uliza tu mama na baba. Mama, huwa kanisa shuleni tunafika saa ngapi? Na kanisani tunafika saa ngapi? Kwa nini ulichelewa? Kumaanisha unapenda mimi nifike mapema shule na hutaki nifike kwa Mungu mapema? Mimi sijui Yesu atakuja lini na atakuja saa ngapi. Lakini ninaomba akuje wakati Sabbath school inafunguliwa, ile maombi ya kwanza. Ni wangapi wako sure Yesu akikuja siku ya Sabato, wakati Sabbath school inafunguliwa, wataenda na Yesu mbinguni? Maana Biblia inasema kwa kufumba na kufumbua tutabadilishwa na twende kumlaki Yesu mawingu. Kumaanisha ya kwamba kama wewe bado unalala, utakuta siku moja kanisani watu walienda kita. Mimi nimezaliwa na kulelewa katika maeneo ya Burnt Forest. Katika Burnt Forest pale kuna maeneo yanaitwa Kipkabus. Zamani hizo nikiwa mtoto, mimi si mdogo sana, labda wengine mnaniona mnafikiria niko mdogo sana. Ni kitambo, hicho cha zamani. Saa hizi ninakaribia, nabakisha miaka michache nifike 50. Wengine wanasema, "Kweli, eh?" Hiyo kitambo yangu sasa si kitambo yenu. Kulikuweko na makambi yalikuwa yameandaliwa maeneo ya Kipkabus. Wakati makambi yameandaliwa, kuna kipindi sasa watu walikuwa wanalala kwa hall kubwa kama hii, wanatandika hapo, alafu wanaangulia makambi pale. Watu wamejaa, wengine wamekuja na magari, wengine wamekuja wachukue watu wao hiyo Sabato warudi nao nyumbani wasilale hiyo siku. Yaani kila mtu alikuja makambi kivyake. Ikatukia wakati bado watu wako makanisani vile tumekaa, lakini ilikuwa kiwanja pale, kukatokea kitu inaitwa upepo wa, kwa Kalenjin tunaita usuri. Ile upepo unazunguka hivi. Ikawa sasa si ile ya kawaida, kulikuwa na blue gum kubwa kule Kipkabus, kubwa kabisa. Ikakuja ikiwa inazunguka hivi, inang'oa blue gum ile kubwa. Wacha na hii blue gum tunapanda saa hii ya South Africa, hii inakuja hivi. Unapanda kesho, kesho kutwa ukiangalia hivi imefika huku kwa mabati, achana na hii. Naongea ile blue gum yenye huwezi shika hivi mtu mmoja ama wawili. Mkishikana watu watatu hivi ndio mnashika nao. Inang'oa blue gum kama mchezo. Ikapita karibu town na ikaelekea, ikielekea kule kwa makambi. Watu wa town wakaanza kukimbia wakikuja makambi wakisema watu wa SDA leo wanaenda mbinguni. Yaani kwa maarufu kwa Kikale anasema, yaani watu wanakimbia waingie kanisani waende na Wasabato. Pastor ameanza kuhubiri pale, kuna wengine wanafika saa hiyo hata hawajui lesson ilikuwa aje, ni nini inaendelea. Watu wakashangaa, kaupepo kanakuja na inaelekea kwa umati, na vile inang'oa vitu ni ya maajabu. Na ili ionyeshe kwamba si upepo mchezo, ikakuja ikashika building ambayo ilikuwa ya mbao nusu hivi, na Na watoto wachanga walikuwa wamewekwa pande, ikakuwa pande nyingine ikahang tu hivi. Watu wakaangalia ni nini inafanyika. Ikabidi sasa wenye wamekuja kanisani wamechelewa, wanashangaa ni nini. Kulikuwa na matangazo, labda ilikuwa imesemekana tuwe tayari ama nini. Watu wanachana mbuga wakiingia kwa miti, kuna watu wanaona karibia pale kwa pulpit karibu na pastor hivi. Pastor akasema, washiriki tusitoroke, Mungu yuko usukani, tusitoroke jameni, wacha tuanze kuomba. Kwani na wangapi walifunga macho? Kwanza ikaanza kuelekea pale karibu na pale, ikakuja ikipitia kwa katikati ya watu ikielekea pale. Watu wanapoangalia ni inakuja hivi, wakaanza kukimbia, wakapita pasi, wakakimbia pande ile, maana ilikuwa kiwanja. Pastor akasema, jameni, msikimbie. Watu wachache wamekuja wakitetemeka karibu na pastor, wanashindwa tutafanya nini. Pastor akasema, jameni, Mungu anatusaidia, msitoroke. Wakati anasema hivyo, watu wametoroka wakiruka fence, watoto wamekanyaga, watoto wadogo kama wale wanatupwa wakikimbia. Mama amesema watoto hata sijali maisha yangu kwanza. Wazee wanakanyaga watoto wadogo wakitoroka. Wamama wameanguka, wengine wanakanyaga na wazee wakikimbia. Baada ya kukimbia hivyo, wamekata wakatokea kwa barabara kama hii yetu hapa ya Kabianga. Wanapokanyaga tu barabarani hivyo, upepo hii ikajikata ikakimbia mbele, ikaanza kurudi hivi. Watu wanakimbia, inakuja kwa laki. Maajabu, watu wakaanza kupiga nduru tena, wanarudi kanisani, wanaona yenye ilikuwa inatoka kanisani inawakujia. Kukawa na nduru na kelele. Wakati katika mchanganyiko hiyo, upepo ikakuja ikazunguka kina pasta na wale watu wachache walibaki pale bila kuwadhuru. Tauni nzima ya Kipkabus, watu wanakimbia wakielekea kanisani, Waadventista wa Sabato wanaenda mbinguni na tunaachwa tunaenda kwenda na wa SDA. Wanakimbia kuelekea umati, umati nao umeshika njia, wanakimbia wakitoka kanisani kutoroka. Swali, hatua za kukua nini? Luka 18 aya yake ya 8. Nitakusomea tu usijali, lakini andika, maana ni vizuri kuandika uende uhakikishe katika nyumba yako. Luka 18 aya yake ya 8. Nawaambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Hawa ni watu walikuwa wanakimbia kwa kukosa nini? Ungekuwa pale ungekimbia? Wewe ungekimbia? Na kama basi amesema msikimbie, ungekimbia? Watu walikimbia, watu walitimua mbio, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Hajauliza hivi. Atakapokuja atapata bado watu wanaingia kanisani, atapata watu wakitunza Sabato? Hajauliza atapata watu wakitoa zaka na sadaka? Hajauliza atapata watu bado wanaoana kwa ndoa halisi? Hajauliza atakapopata atapata watu wakiimba kwa kwaya? Ameuliza hivi, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Unaona kwamba hiyo ni kumaanisha nini? Hiyo inamaanisha kwamba kama kuna kitu kikubwa Yesu anabali katika hii dunia ni kitu kinaitwa nini? Imani. Ama kama kuna kitu ambayo Yesu anataka watu washiriki wakuwe nayo ni imani. Imani ambayo inakufanya mtu kama mimi atoke mpaka saba siku inapoanza Kabianga na ametoka Kericho anakuwa wa kwanza. Na unapata mtu anaishi hapa chini ama hapo juu, amekuja anasema, ah, sasa ile ndio lesson hata tena. Atakapokuja mwana wa Adamu ataipata imani duniani? Angalia Mwanzo 1 na kuendelea. Ninasoma Mwanzo 1 yote. Wakati Mungu anapoumba mwanadamu ili kujenga imani sasa, alianza kuumba siku ya kwanza aliumba nini? Naona nataka kwa mkono tu tusaidiane haraka haraka. Siku ya kwanza Mungu aliumba nini? Heaven and earth. Akaiumba. Alafu siku ya pili aliumba heaven and earth siku ya kwanza. Na siku ya pili? Yaani ninataka kuwafundisha Biblia yote tena. Mimi nilikuwa nafikiri naongea na watu ambao wamesoma Genesis. Kama kuna kitabu ambaye sitaki kuambia watu ati tusome ni Genesis, maana inaongea na kila mtu amesoma hapo. Siku ya tano Mungu aliumba nini?
Sasa nimeruka. Elders, siku ya tano Mungu aliumba nini? Ay, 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 ay. Okay, wacha niulize hivi. Ng'ombe. Si mlikamua ng'ombe asubuhi? Kama hujakamua ulikunywa chai ambayo iko na maziwa. Ng'ombe aliumbwa siku ya ngapi?
Siku ya tano. Tano.
Tano, mwingine sita, tupige kura. Wangapi wanasema ng'ombe aliumbwa siku ya tano? Mkono juu. Chini. Na wangapi wanasema ng'ombe aliumbwa siku ya sita? Mkono juu. Binadamu aliumbwa siku ya ngapi?
Sita.
Oh, hiyo hamna shida. Ng'ombe na binadamu aliumbwa siku. Nimemaliza? Soma Biblia yako. Baada ya kwamba binadamu ameumbwa siku ya sita, ni kumaanisha nini? Mungu kabla hajaumba binadamu alimuumbia kila kitu anachohitaji. Nikwambia vizuri? Yaani kabla ya wewe uzaliwe, Mungu alikuwa amekutengenezea kila kitu chenye utahitaji. Unaona? Gari yako iko na imetengenezwa siku ile ulikuja uzaliwe. Saa hii gari yako inakungojea. Ni vile tu haiwezi kuonyesha mahali. Na kuna watu hawataiendesha hiyo gari yake, kwa sababu unapokosa kutembea kwa imani na mpango wa Mungu, hakuna siku utaiona. Ninaongea na mtu hapa? Watoto, ninaongea na nyinyi? Mungu alikutengenezea grade. Unajua shida ninaposoma hivyo, kusema hivyo ni kwa sababu hatujajijua sisi ni nani. Wewe, baba yako ni nani? Unajua ukishajua baba yako ni nani, ambaye amesema kama ningekuwa na njaa singekuambia. Hiyo ni Psalms chapter 50 verses 12 na kuendelea mpaka 15. Ningekuwa na njaa singekuambia. Maana vitu vyote ni vyangu, hata ng'ombe za milimani elfu ni zake. Alafu saa hii unakufa na umaskini. Kuna watu saa hii hata wanashangaa, Monday watoto wanaporudi na imesemekana kuja na fees yote ninaleta. Ilhali baba yako, hizi cypress zote, hizi blue gum zote, hizi mito yote na mahindi na majani yote ni yake. Minerals zote hapa duniani ni zake. Petro naye alipokuwa akishikwa na mambo ya kulipa kodi, akaenda akaambia Yesu, unajua tunatakiwa hata sisi tulipe kodi. Yesu akamwambia, haina neno. Pesa ni yetu na ni yangu na ni ya baba yetu. Enda, hebu sikia Yesu sasa. Enda Petro, shika samaki mmoja tu, usishike wengi ati enda uwauze. Hata yenye unaenda kushika usiuze. Enda shika samaki mmoja yenye utashika, toa yeye. Na ukifungua mdomo hapa, kata hivi, toa mdomo. Ile pesa yenye utatoa kwa hiyo mdomo yake, enda lipa kodi yangu na yako. Petro akaenda akashika samaki. Ngapi? Akaenda akachinja, akakata wapi? Alitoa nini? Alienda akalipa kodi ama hakulipa? Ulisikia tena Yesu akilipa kodi ingine? Akalipa, Petro akalipa kodi yake na ya yeye. Kwa sababu Yesu alijua pale kwa baba yangu mali inaweza wekwa kila mahali. Ninaposema hivyo ninamaanisha nini? Kama Mungu ni baba yetu, chochote unachotaka kwake anakupatia, ili mradi tu kuwe na imani na yeye. Na haijalishi Mungu ataleta kwa njia gani, wewe mtumainie tu. Kuna mtu mmoja alikuwa wakati wa njaa kubwa, jamaa alikuwa ameshikwa na njaa kabisa, ametafuta kazi amekosa, na ako karibu sasa kufa kwa njaa. Akasema, "Nimegundua Mungu ni baba yangu na lazima nimuombe." Akawa anaomba, ikawa ni shida kwamba alikuwa anaomba akiwa kwa ghorofa ya juu, na chini ya hii ghorofa ni Muislamu, ni Waislamu wanakaa hapo. Sasa akawa anaomba mpaka anaomba kwa sauti, "Baba, naomba unipe chakula, siwezi lala njaa na wewe Mungu uko." Hao Waislamu akasema, "Mkristo anaomba leo, nataka leo tumwaibishe. Wewe nunua mchele kilo 1, gunia moja, wewe nunua maharagwe gunia moja, wewe nunua vyakula kabisa." Wakanunua, wakaleta. Na wakaambia mwenye kupeleka, akikuuliza nani amekutuma, mwambie ni shetani. Ndio tuone huyo Mungu mwenye anaona. Wakanunua vitu, wamejaza pickup, wakalete gunia, wakazipandisha mpaka kwa ghorofa, wakabisha hodi, wakafunguliwa. Jamaa kuona, "Wow, thank you God, thank you Jesus." Akaambia, "Ngoja, kabla hujasema thank you God, thank you Jesus, uliza ni nani amekupatia hizo vitu." Akamwambia, "Sitaki kuuliza ni nani amenipatia, kwa sababu Mungu Je, ataipata imani duniani? Kabla mwanadamu hajaumbwa, alikuwa ameumbiwa kila kitu. Tuanze kufikiria kidogo, kama mwanadamu angeumbwa siku ya kwanza, giza liko. Biblia inaniambia hapo mwanzo, nasoma moja moja. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nchi ilikuwa ukiwa na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa nchi. Bwana akasema, na Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Luka 3 hapa Mungu akasema na pawe nuru, akawa nuru. Assume sasa haijakuwa siku ya kwanza, hajasema pawe nuru, bado giza limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji, yaani ni flooded. Wamama wangapi hapa wanajua kuogelea? Mikono juu. Wazee wangapi wanajua kuogelea? Mikono juu. So hakuna. Watoto wangapi wanajua kuogelea? Mikono juu. Unaweza ogelea dakika ngapi? Na unaweza ogelea maji kiasi gani? Unaweza ogelea maji yenye imejaa dunia nzima na hujui juu kiasi gani? Biblia inaniambia binadamu angeliumbwa siku hiyo angekosa mahali pa kukanyaga, maana yeye si samaki. Ya pili, mwanadamu anahitaji mwangaza ndio aweze kuona. Ya tatu, ataambia Mungu nitakula nini? Mungu akawa amemtengenezea chakula. Nitanusa nini? Nataka hali ya anga nzuri. Mungu akawa amtengenezea hali ya anga, akawa amemtengenezea kila kitu. Kwa hivyo Mungu ametutengenezea kila kitu tunachohitaji kabla ya wakati. Yohana wa kwanza 5 mstari wake wa 4. First John chapter 5 verses 4. Kwa maana kila kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, imani yetu. Hiyo imani yetu. And those who are born of God overcome the world. And this is the victory that overcomes the world, even our faith. So kama unataka kushinda shida, unataka kushinda vitu hapa duniani, kuwa na imani. Unaweza kuniambia hata kwa masomo ni imani? Kwa nini? Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28:13, Bwana amesema nitawafanya muwe vichwa na sio mkia, muwe juu na sio chini. So natangaza habari njema kwa wale wote ambao kuanzia leo wanafunzi mtakuwa na imani. Nataka kusikia mkiongoza darasani. Kuja kwangu, angalia makaratasi yangu. Mimi sitaki kuwa wa nyuma. Hata ukiangalia kuanzia shule ya msingi na kuendelea, sijawahi kuwa wa nyuma. Maana unapotembea katika imani, imani hiyo inakufanya uweze kukua na ukue kama vile Mungu alivyoagiza. Utakuwa kichwa na wala si mkia. Walimu wenye mko ndani hapa, kama umekaa zaidi ya miaka 5, ninatangaza kabisa, kama umekaa zaidi ya miaka 5 kwenye hiyo shule na hiyo cheo, hujakuwa senior teacher, hujakuwa deputy, niko na natilia shaka imani yako. Hajasema tu nitakufanya kuwa kichwa kwa masomo, bali inatakiwa kila mahali. Biashara, unafanya biashara hiyo, uko na kiosk miaka 10, uko na kiosk, haijawahi kuwa duka. Natilia shaka imani hiyo. Kwa nini? Mungu ambaye ni baba yetu, ambaye ametupa vyote, lazima tushinde, na hiyo kushinda ulimwengu ndio hiyo imani yetu. Utapataje hii imani? Imani huja katika neno la Mungu, lakini kabla hujapata hiyo imani, lazima pia uzaliwe mara ya pili. Mtasoma hiyo katika kitabu cha, ama nicha niwasomee kitabu cha Yohana 3 aya yake ya 3. John 3 verse 3. Yesu akajibu akawaambia, amin amin nawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. So lazima uzaliwe mara ya pili. Alafu jambo la pili, Yohana 15 aya yake ya 3, John 15 verses 4. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kukaa ndani kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mizabibu, kadhalika ninyi msipokuwa ndani yangu. Verse 7, nanyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa. Hii inamaanisha nini? Unapozaliwa mara ya pili, kisha uingie ndani ya Yesu, ukae ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, inamaanisha nini? Najua wengi wetu tuna zile vyombo tunatumia kusafishia vyombo.
Wako naye? Nataka mikono juu nione. Ehe, kumbe ninaongea kitu yenye mnajua. Hiyo kitu kwa wamama wengine wanakishamaliza wanaiosha hiyo kachombo na wanaweka ndani ya kibakuli ama kiplastiki fulani na wanaweka maji ndani. Ni kweli? Hiyo kichombo ukishaiweka ndani ya maji inaingia ndani ya, ikishaingia ndani ya maji, maji nayo inafanya nini? Inaingia ndani ya hiyo kanguo ndani ama ya hiyo kasponji. Kweli si kweli? So inamaanisha hiyo acha niite pamba ama mattress ama kinguo. Hiyo nguo iko ndani ya maji na maji iko ndani ya hiyo kaki. Kumaanisha ukiitoa hivi alafu ufinye, inatoka maji ama haitoki? Lakini hiyo kitu si umeitoa ndani ya, iko nje, lakini iko na nini ndani? Hiyo inamaanisha hata wewe uko ndani ya Yesu na Yesu ako ndani ya, hata ukitolewa hivi bado ukifinywa, Yesu atatoka ndani ya. Tuko sawa sawa? Kaeni ndani yangu nami ndani. Haya, baada ya hiyo unajiuliza mimi ni nani? Maana nilisema kwa nini hatujui, hatuna imani, kwa nini tunachelewa tukija hivi? Ni kwa sababu tunapenda shule, tunapenda harusi. Leo hii niseme labda nimechukua basi yoyote ya shule yote hapa Kabianga na niseme kuna sherehe kubwa inayofanyika Nakuru, na hiyo basi itasimama hapa Kabianga Center 5:30. Watu 60 wa kwanza kuingia kwa hiyo basi ndio wataenda. Nitasuguana na watu wakisuguana kwa mlango, wakifinyania kwa mlango. Na wengine sasa hivi wataniambia, unajua niko na ng'ombe, niko na watoto. My friend, hiyo si 5:30 watu pastor watakuwa wakifinyania kwa mlango na watoto, na tayari atakuwa amelisha ng'ombe, amekamua na kuilisha na kuiwepea chakula mpaka jioni na maji. Na tunasuguana wakifinyana, wakuwa wa kwanza ni nani atafikia kwa basi asia, kwa sababu anapenda hiyo sherehe. Lakini ikifika kwa Mungu, atakapokuja mwana wa Adamu, Luka 18 ndio tunasimamia. Atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Ni kwa sababu hatumpendi huyu Mungu. Lakini Mungu naye hajawahi kuchoka na sisi. Yohana wa kwanza 3:1. First John 3:1. Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui. Yaani Mungu mwenyewe ametupenda, akatuita watoto wake na tumefanyika kweli watoto wake. Kwa nini tusikuje kwa huyu Mungu mapema? Kwa nini tusikuje kumwabudu na furaha? Ndiposa mimi kama kuna mahali ninataka kufika mapema na kufurahi ni mbele za Mungu. Nilifurahi mimi waliponiambia, nilifurahi mimi waliponiambia, twende twende nyumbani, nyumbani kwa Baba, twende twende nyumbani, nyumbani kwa Baba. Kwa imani na kumpenda huyu Mungu tutajitoa kikamilifu. Ndiposa anauliza, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataipata imani duniani? Na tunapokuja katika imani, kila jambo tunalolitenda, iwe ni maombi, iwe ni kuimba, iwe ni kutoa sadaka, yote tuifanye kwa imani. Tahadhari, kama ulikuja kanisani ndio usiulizwe kwa nini ulikaa nyumbani, heri urudi. Naeleweka? Kama ulikuja kanisani kwa kulazimishwa, heri urudi. Kama ulikuja kanisani kwa sababu ulipoenda hakuna kitu unaweza fanya Saturday na watu wanajua ni wa Saturday, ukakuja kanisani, heri urudi. Lakini wote ambao tumekuja, tuwe tumekuja kumwabudu Mungu kwa sababu ya kwanza tunampenda na tuko na imani na yeye. Jambo la pili, kama unatoa sadaka zako kwa sababu unataka kufurahisha mchungaji, pole sana, usitoe. Lakini kama unatoa kwa sababu unampenda Mungu na unajua ya kwamba Mungu ni baba yangu, toa kabisa. Tena usitoe mashilingi, usitoe change, toa kabisa sadaka za kumpendeza nani? Mungu. Jambo lingine, tunaelekea makambi, na kwa sababu Wakristo Tunatembea na kuishi kwa imani. Nataka kusomea aya fulani hapa. Kitabu cha nitasoma quotation moja ya Ellen White, lakini kwanza Wakorintho wa pili 5 aya yake ya 7. 2 Corinthians 5 verse 7 inasema hivi: kwa maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona. Twaenenda kwa imani, si kwa kufanya nini? Kwa kuona. Amini. Amini, hata unapotoa hautoi kwa hii kanisa, unamtolea Mungu. Saa hii tunaenda sadaka za makambi. Wacha kutoa kana kwamba unatolea ofisi. Lakini watu wametuchokesha sana. Tolea Mungu. Kuna mtu tumepata mahali anasema, hey, hata sitatoa ndio nione ya kanisa watafanya nini. Hata usipotoa, hata msipotoa wote, kanisa la Mungu litaendelea. Kwa hivyo yule unayetoa usitolee mwanadamu, tolea nani? Mungu. Alafu kuna shida ya pili, kuna wale wanatoa na wanasema ya kwamba hii pesa si tunatoa tu waende wakule, wanakula pesa yetu. Saa hii umenipatia 50 bob na uniambie nenda kunywa soda. Alafu unipatie tu hivi, huyo aninyang'anye. Utaanza kusema ati ninatoa pesa yangu ikakuliwa na yule. Si yako, si ushanipatia. Mwenye nitapatia inakuhusu. Nikienda kataa kwenda kunywa soda, nienda ninunue mahindi choma, itakuuma na nini? Tolea Mungu. Mtu akitaka kumuibia Mungu pale, wakutana na nani? Ushatoa ukapatia mwenyewe. Ukishapatia Mungu, si Mungu atang'ang'ana na mwenyewe amemuibia. Lakini wewe ulitoa ukijua unatolea nani? Hapo ndio tunasema kutoa kwa imani, kwamba ninamtolea baba yangu na ninatoa na moyo wote, na nikishamtolea Mungu imelala. Nimegundua kitu kimoja, kama kuna baraka inayoguza Mungu ni ya utoaji. Hiyo inaguza Mungu direct. Ndiposa unapokuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 unapata mtu anaitwa nani? Cornelius, ambaye Mungu anamwambia tu amemsikiza kwa vitu mbili: zaka zako na sadaka zako zimefika mbinguni. Hebu toa, tolea Mungu uone. Unapomtolea Mungu hakuna siku unaenda hasara, especially unapotoa kwa imani. Lakini ukitoa kwa sababu unawatolea watu, ole wako. Na nyingine tena, kuna watu wakitoa sadaka, kuna wale wanakujana wanajibeba beba ya Mungu, mtakutana ndio utajua Mungu hana mchezo. Nakumbuka kanisa moja nilikuwa sehemu za pwani, tunaomba hivi, kumbe kuna mama moja amekuwa akijua, ambaye ni deaconess, anajua brother fulani pale, yeye hakuna siku anakuja na kanisani chini ya shilingi 10,000. So wakati wa deacon na deaconess, hata kama aliko duty, anajipea duty siku hiyo na anahakikisha kitasa yeye ndiye anapita karibu na hapo. Na akishapitisha kitasa, anahakikisha ameona vile imekaa na anahakikisha isijazwe mingi sana. Wakati sasa imeletwa sadaka hapa mbele, inasemekana na tuombe, anahakikisha anafungua. Unajua kitasa chetu ni kile ambacho kimewekwa zipa hapa na kuna kamkono hapa. Yaani kuna nafasi hapa juu na kuna zipa hapa kando. Anafungua hiyo zipu na anaangalia majina haraka, anatoa hiyo pesa, anaweka kwa mfuko na anarudisha kitasa mahali pake. Ikatukia siku moja, kumbe mwenye kuomba naye ni wale ambao wamebarikiwa na maneno. Yaani anamhubiria Yesu. Unajua shida ya kwamba unapokosa kutembea katika imani, hata hujui jinsi ya kuomba, unaanza kuhubiria Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemichemi na vyote vilivyoko. Siku ya kwanza Mungu anaongea, Baba, hata uliwatoa wana wa Israeli baada ya kwamba walikuwa matesoni nchi ya Misri, ukawatoa kwa mkono ulionyosha, mkono wa Musa, ukawapeleka katika bahari ya Shamu, ukawavusha katika nchi kavu. Yaani hata hujafika Kanaani. Kitambo uende sasa, kitambo ufike New Testament utafika saa ngapi? Yaani unahubiria Mungu, Mungu anaweza kuambia excuse me, enda direct to the point. Hiyo maneno mimi ndio niliandika, ninajua. Enda, unataka nikufanyie nini? Direct, direct. Sasa wakati anaomba hiyo maneno yote akihubiria Yesu, watoto unajua wao wakati wanafungua macho, mtoto akafungua macho. Mama naye yuko pale mbele, anakagua haraka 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 haraka, anakagua anakagua, basi akatoa.
Desire of Ages, kitabu cha Desire of Ages by Ellen G. White, ukurasa wa 258 ubeti wa pili. Kweli Desire of Ages page 258 paragraph 2 inasema, "When Satan has undermined faith in the Bible, he directs men to other sources of light and power." Wakati shetani ame undermine, kuchukia, kukanyagia chini. Wakati shetani amekanyagia chini imani iliyo katika neno la Mungu kwa Biblia, anawaelekeza binadamu katika njia zingine za kupata nuru na uweza ama nguvu. Ndio unapata watu wanakimbia kwa mashetani. Leo tunaimba "Bwana ninakuhitaji", alafu kesho anakimbia kwenda kuombewa na kuambiwa receive, receive Jesus name. Ya nini? Unaenda njia zingine kwa sababu umekosa imani katika neno la nani? La Mungu. Nimesema hata katika utoaji wetu tunaingia kwa makambi, toa kwa imani. Namalizia katika kitabu cha Samueli, ni Samueli wa kwanza sura yake, nataka tuende sura ya 17. Nataka tuone mtu mmoja alienda kwa imani. Kuna mfalme alikuwa anaitwa Sauli, alienda kupigana na Wafilisti, lakini alipotaka kupigana akatokea Goliathi wa Gathi kule Ufilistini, akasema nani tutapigana naye? Akatusi Mungu, Mungu Yehova Yahwe wa Israeli. Mfalme Sauli na mwanawe Yonathani wanajificha tu kwa hema, hakuna mtu anatokezea kuchallenge kwa sababu anaona ni kitu kikubwa. Kwa imani akatokea kijana mdogo wa nyumba ya Yese, tena last born, tena ile kijana ambaye watoto tunawachukia tu wanachunga kondoo, alafu sio tu kuchunga kondoo, ni yule ambaye anachukiwa na ndugu zake, ati ako na kiherehere mingi. So yeye ameambiwa pelekea chakula ndugu zako na wewe uangalie vita wanaendeleaje na urudi haraka kijana eh. Sasa ni hatai eh. Kanaenda na kakinyasa yake. Akafika pale akaangalia akasikiza, kwa nini hamwendi vita? Kuna Goliath. Yaani watu wakiangalia Goliath wanaona anatuangamiza. Daudi akiangalia hivi akasema, hata nikifunga macho na nitupe kitu hivi si nitamgonga. Yaani yeye alikuwa anaona a big target that he cannot miss. Lakini wale watu wanaona a big giant that can kill us. Unajua, unaposimama upande wa imani ya Mungu, macho yako vile unaona vitu si watu wanaona hivyo. Ndiposa anapokuja Daudi, sikia, akaamua kwenda kukabiliana na Goliath, akavalishwa nguo za wanajeshi, akapatiwa. Si mliona juzi kwa maandamano, polisi walikuwa wanavaa nini? Wanavaa kikofia kwa kichwa, iko na kioo, wanabeba vitu kubwa kubwa. Ah, Daudi kuvalisha akasema, ah, kwa kikale mimi na guest. Ane tena hii tema moja alai. Yaani mimi kijana kidogo siwezani na hivi vitu. Hata sijazoea sasa. Mfalme, pole sana, siwezani. Akaambia sasa utapiganaje na hauna helmet, hauna ile shield, hauna sword, hauna bunduki, hauna tear gas, utaendaje? Akaambia ya Mungu mimi najua nitaenda. Sikia. Na namalizia hizi aya za 13. Za zamani za sura ya 17. Anasema hivi. Utaniruhusu nisome na nirukeruke mstari wa 40. Akachukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Filisti. Amechukua vitu ngapi? Ya kwanza fimbo, ya pili ako na mfuko wa kichungaji. Unapoenda katika vita ya Bwana, hata kwenda mkono tupu. Tembea na bag, tembea na kabag. Wanaume wenye wako na wallet kiasi, hebu nione mkono yenu. Wanaume wenye mko na wallet, mkono juu hivi nisalimie. Wanaume wenye kwanza mko ndani, mkono juu. Wanaume, sijasema vijana, wanaume wako ndani, mkono juu. Na mikono chini. Wanaume wenye wametembea na wallet, mkono juu. Si unaona? Ati ya kichungaji. Yaani hata hamjijui. Tembea na kakitu. Yaani uwe na kakitu kwa mfuko.
Si ndio? 43. Na ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanikujia mimi na upanga na mafumo na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli uliyowatukana. Amemwendea nini na nini? Halo kanisa, amemwendea na nini? Eh? Mawe. Nani mwingine amemwendea na nini? Anasema tena si ndio ile sling, na yeye ulimwendea nini? Unaona? Unaliangalia kumbe hamsikii Biblia. Anasema hivi, mstari wa 43. Sikia vizuri. Na usikie vizuri. Tena hii ni masuala ya imani. Mawe aliyaweka kwa mfuko na iko kwa baa, nina anatembea naye. Sawa sawa. Mawe ngapi? Alo kanisa, mawe ngapi? Akamwambia Goliathi. Sikia, anamwambia hivi Goliathi. Basi ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanikujia mimi na upanga na mfuko na mkuki, bali mimi ninakukujia wewe kwa jina. Akatia katika kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likakwama katika kipaji cha uso na kipajani, akaanguka kifudifudi. Akaanguka wapi? Alikufa ama hakufa? Swali kwa kanisa linapomaliza hatua za kukua kiimani. Daudi hakwenda kwa Mungu bure, alienda na mawe tano. Na akaenda na imani ya kwamba huyu Mfilisti lazima ataanguka. Akatoa jiwe ngapi? Akamuua nani? Alafu akarudi wapi? Alipokuwa akirudi Yerusalemu, Daudi alirudi nyumbani na mawe ngapi? Nne. Yes, boy. Ngapi? Nne. Esther hakurudi na mawe mama tano. Wewe ni yule alirudi na ngapi? Nne. Sasa nimepata tano.